Kupitia Wizara ya Elimu kuwataka wazazi kulipa karo kupitia mtandao wa E-citizen, viongozi mbalimbali wameisuta Wizara ya Elimu vikali na kutakiwa kuwaruhusu Wakenya kuendelea kulipa karo kupitia njia za kawaida. Akizungumza katika kaunti ya Machakos, mbunge wa Matungulu Steven Mule alisema kuwa iwapo serikali itaidhinisha matumizi ya mtandao wa E-citizen kuwa njia rasmi ya kulipa karo, wanafunzi kutoka jamii maskini watakosa kufika shuleni kwani wengi hutumia mbinu kama vile kupeleka mazao na wanyama shuleni ili kulipa karo.
Nataka niulize Mheshimiwa Machogu, waziri wa education, hii mchezo mko nayo katika hii serikali ya Kenya Kwisha lazima iishe. Huwezi sema school fees ya secondary school italipwa direct to E-citizen. Hapa Nguluni imejengea hawa wazazi shule, kuko na headmaster, kuna mzazi ambaye hana payslip, anachukua kondoo yake anapelekea headmistress hapa. Hiyo kondoo itaingia E-citizen namna gani? Kuna mzazi anatoa kuni anapeleka shule, na si hapa Nguluni peke yake, Kenya mzima, kuni ili mtoto asome. Unataka huyo headmaster, huyo principal achukue kuni aweke kwa E-citizen namna gani? Kuna mzazi anajitolea aende akakuwe watchman kwa shule na mshahara yake ndiyo karo ya mtoto wake kwa hiyo shule. Unataka huo mzazi alipe E-citizen ama achukue huyo mtoto aweke kwa E-citizen?
Na kongamano la